Right, all right, all right. Another moment to appreciate what Kenyans are doing. And tunafanya fit, tunafanya vizuri as a country. I love the fact that Kenya tuko vizuri sana kukuja na narratives ambazo ziko very strong, narratives ambazo zinafanya kazi, narratives ambazo zimefikisha watu wengi kwingi. A good example of some of the narratives that we've used as Kenyans, ndio ile hustler narrative, bado na dynasty narrative ilitumika sana na ilifikisha wale waliofika mahali. Kaja zingine nyingi tu, reject finance bill, inject, na vitu kama hizo, mimi ndio Sifuna, ziko nyingi, ziko nyingi tu ambazo tumezisikia, tumeziona zikifanya kazi, na kama Wakenya tumebobea na tunafanya vizuri kwa hizo, ambao ni kitu kizuri tu kwetu sote. Lakini hivi sasa kuna ile moja ambayo imeshika na ni mzuri zaidi kwa Wakenya wote, lakini sana sana kwa vijana because nafikiria ni wakati mzuri sana kwa vijana kuweza kuangaziwa kwa mapana na marefu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba imetokana na vijana wenyewe na wanaweza kuishughulikia, licha ya kwamba changamoto hazikosekani, kwamba vijana wamekuja nayo, lakini both the opposition and the government bado wameamua kuitumia the same narrative kuhakikisha kwamba pia wao nao wanafanya shughuli zao za kila siku hapa na pale. Naongelea nini? Niko Kadi, Niko Kadi. Vijana wanasema niko kadi, tuko kadi. Je, wewe uko kadi? Eh? Wewe uko kadi? Niko kadi, tuko kadi. Je, wewe uko kadi? Swali mzuri sana. Na vijana hapa wanaongelea tu kuhusiana na usajili wa watu ama wananchi wa Kenya, hususan waliofika miaka 18 kuendelea, kwa ajili ya kujiandikisha ama kujisajili kama wapigaji kura. Kumbuka kwamba mwaka 2027 tunatarajia kuwa na general elections as a country and Gen Zs are approximated to be around 6.3 million. So kama wote hao watakuwa wanaweza kujiandikisha, that means kutakuwa kuna kura milioni 6.3 ambazo serikali ya William Ruto pamoja na the United Opposition watakuwa wanaweza kung'ang'ania. Cause unajua kwamba mwenye atakuwa na upato mkubwa katika kura hizi za Gen Z, endapo zitasajiliwa zote na kupigwa kura, basi moja kwa moja atakuwa ana upato mkubwa sana wa kuweza kushinda uchaguzi huo ambao unakuja. Lakini mambo ambayo yameweza kujiri katika swala lote hili la Niko Kadi ama Tuko Kadi, je, wewe uko kadi? Ni kwamba tayari mamia ya vijana wameweza kujitokeza kuweza kujisajili kama wapigaji kura, lakini kumekuwa na masuala nyeti ikiwemo lile la IEBC kuona kwamba the pressure is too high, kwamba they cannot handle it, because unajua Kenya kama nilivyosema, narratives zinasukuma na zinapiga, zinapiana mapigo makali sana, so watu wakiamua ndio hivyo, ndio hivyo, ina make sense kwa watu, na bila shaka watu wanajitokeza kwa wingi wakifanya shughuli zenyewe hizi. Lakini sasa je, IEBC wataweza kustahimili mapigo haya, fujo hizi? Ni fujo mzuri tu. Kule kwengine kuna watu walisema kuna kelele takatifu, so hizi ni fujo mzuri tu za kwamba watu wako na ile hamu ya kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kama wapigaji kura ili kwamba wakaweze kutimiza wajibu wao kama ilivyo katika demokrasia kwamba mtu ako na haki na bado jukumu la kuweza kujichagulia kiongozi ambaye amemtaka yeye mwenyewe kupitia kupiga kura. Kwa hiyo watu wako in line na hilo, lakini je, IEBC wataweza? Alafu pia kuna hili swala la kwamba sasa both the opposition and the government, the sitting government bado wameweza kutumia.
Kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea Kenya, tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi.
Nimeona kwingine tu
Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes. Kwa hivyo nasema asante sana.
Nimeona kwingine tu akisema kwamba Ruto and opposition in battle for the 6.3 million crucial Gen Z votes.
Munasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndiyo njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack Hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card, na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term. Kasongo ni one term, si one term? Aende asiende? Wameshara aende asiende? Wamakeki harambee! Basi niko na viongozi hapa, wacha waseme.
Votes. Eh? Ni kitu ambao inakaa kana kwamba ilikuwa ni mchezo. Now it is becoming it's a movement, the Niko Kadi movement, ambayo iko na Gen Z's ballot revolution ambayo inapeleka kidogo Kenya katika line tofauti. Unajua tumezoea Kenya imekuwa ikisukumwa sukumwa na wazee, and I like the fact that sometimes back mambo ya reject finance bill, it was totally a Gen Z thing. Sema tu kuna sisi wazee kidogo ambao tulijifanya tunaingilia na wale wazee ambao waliweza kufaidika kutokana na movement yenyewe, lakini at least it's a narrative ambayo imeanzishwa na vijana na ikasukumwa na vijana na ikafika pale ilipofika. Same thing sasa tunaona Niko Kadi imeanza na vijana, inasukumwa na inafika kule ambako inafaa kufika. Je, ama vijana wataweza kubadilisha mpango huu, mswada huu, kuhakikisha kwamba hili linakuwa ni swala ambalo litaleta mageuzi ambayo yanahitajika nchini Kenya, ama litaishia kuwa ni swala tu la muda kama vile ambavyo mambo mengi hutokea kwamba narrative inakuja, lakini pia baada ya muda kidogo inakaa kana kwamba ilikuwa ka upepo fulani ambako kaliweza kupita. So swali kubwa tu ni hilo. Wakati mwingine aliweza kuulizana na watu kadha wa kadha kuhusiana na vijana na upigaji kura na maoni yao, kama wananiambia kwamba vijana ni watu wazuri, endapo wakiamua kufanya jambo basi wanaweza kulifanya kwa moyo mmoja na likaweza kufikia pale kwenye linafaa kufikia, lakini changamoto inakuwa pale pale. Nipewa mfano wa jamaa wa bodaboda wale, nikaambiwa kwamba je, unafahamu kwamba wana bodaboda wengi ni ngumu sana kuenda katika hafla hizi za mazishi? Nikamwambia kwa nini? Sikuwa naelewa vile ambavyo bingwa huyo alikuwa anamaanisha, lakini akaniambia kwamba ukichunguza utapata kwamba wao wamejiweka tu kama wasafirishaji, ama wanaitwaje vile, transporters. Wao ndo wanachukua watu kutoka kwa zile stage ambazo maafa yameweza kutokea hadi mazishini, na pia warudi wakitegeshea wateja wengine. Mazishi yanapoisha, wao ndio watarudi kutoa watu kwa mazishi, kuwapeleka katika zile stage ambazo wanataka kuenda ili wafike makwao. Akasema ndivyo ilivyo wakati wa kupiga kura, kwamba vijana wengi wana ile masuala ya muda. Ikifika asubuhi watasema sita, mimi siwezi rauka, wacha nisubirie watu wakimaliza, pia mimi nitaenda baadaye nikaweze kujipigia kura mwenyewe. Lakini pia watajipata katika shughuli nyingi, pite pite nyingi. Unajua wao ndio wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu kupiga nduru, kushangilia hapa na pale, kuleta fujo kwengine, ili kusaidia wale wagombeaji wengine. Lakini ifikapo mwisho wa siku wanakuwa kwamba hawajaweza kushiriki katika kupiga kura. Je, Niko Kadi itakuwa na msukumo kwamba mwisho wa siku vijana wataweza kujitokeza kwa wingi na kupiga kura, ama itakuwa Niko Kadi kwamba vijana watajiandikisha kwa wingi na mwisho wa siku wakose wa kumchagua ama wakose kujituma katika uchaguzi ule, na hivyo basi iregeshe kwa wale wale ambao tumewazoea kurudi katika viti ambavyo wamevifanya vyao? Ni swala ambalo sisi wote tunafaa kujiuliza, tupeane msukumo na tuone vile itakavyokuwa.